Muungano wa wamiliki wa hoteli maeneo ya burudani sasa wanamtaka waziri wa mawasiliano Joe Mucheru kusitisha shirika la maslahi ya wasanii wa muziki nchini kukusanya mirabaha ya nyimbo zao hadi mgogoro wa ukusanyaji pesa hizo utatuliwe. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Kwa mara nyingine tena, shirika la maslahi ya wasanii wa muziki nchini lipo matatani, wamiliki wa hoteli na maeneo ya burudani wakitaka shirika hilo linalokusanya mirabaha ya wanamuziki kusimamishwa kazi hadi suala la ufisadi kutatuliwa.
Watu ambaye hawa wana collect hizi pesa hawataki tukuwe na structures ili wasijulikane wanaokota pesa ngapi.
Pia wakitaka teknolojia kutumika kujua ni mara ngapi wimbo umechezwa ili kujua pesa ambazo msanii mwenye haki ya umiliki atalipwa.
Total overhaul of the regulator, Kenya Copyright Board, whom we have lost confidence in, and particularly lost confidence in the Chief Executive, Edward Sigei.
Wafanyabiashara hao wakidai kuwa hata baada ya kulipa pesa wanazofaa kulipa ili kupata leseni ya kuwaruhusu kucheza mziki, shirika hilo lilikuwa linatumia polisi na fujo kuwahangaisha na kuharibu mali yao. Wiki iliyopita wanamziki walilalamika baada ya kutumiwa mrabaha wa shilingi 2,500 kutokana na mziki wao kuchezwa katika vyombo vya habari. Suala hili likimkera pia Rais Uhuru Kenyatta aliyeagiza uchunguzi ufanywe katika asasi hiyo ya kulinda haki miliki za wasanii. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.